Nikamwambia hiyo ni nzuri, imekaa vizuri, lakini hapa tupo karibu sana na barabara, tutembee kidogo, tutafute sehemu yenye eneo zuri la kukaa, tukae, tunywe hiyo sumu, tutimize malengo yetu. Yule dada akaniambia okay, sawa, tufanye hivyo. By the way, mimi naitwa Betty. Nikamwambia mimi naitwa Robi, yani Robert. Betty akaniambia okay, nashukuru kukufahamu. Nadhani tutakuwa ni watu tuliofahamiana kwa muda mfupi sana, halafu kila mmoja anakwenda kufariki dunia. Nikamwambia ndio. Basi tukapiga hatua, tukawa tunatembea barabarani. Tukatembea kwa muda mrefu kidogo bila kupata eneo zuri kando kando ya barabara ambalo tungeweza kukaa kwa ajili ya kunywa sumu. Tukaendelea kutembea, tukatembea hatua kadhaa. Kwa mbali nikaanza kusikia mgurumo wa chombo cha moto. Nikageuka nyuma, nikamwambia hiyo itakuwa gari. Kweli baada ya sekunde kadhaa tukaona mwanga wa taa za gari. Nikamwambia Betty, sogea barabarani usiku huu. Halafu hii ni barabara kubwa, gari zinaendeshwa kwa spidi kubwa sana, unaweza kugongwa. Betty akaniambia nikigongwa nitakuwa nimefikia lengo langu la kujiua, nitakuwa kama nimerahisishiwa tu. Nikamwambia hapana, unaweza ukagongwa na usife. Hapa tunachohitaji ni kujiua kwa njia ambayo tutakuwa na uhakika kuwa hatuponi, lazima tutakufa. Betty akatabasamu akasema kweli. Ile gari ikapita spidi kali sana ikaenda zake. Sisi tukaendelea kutembea, tukatembea hatua nyingi kidogo bila kuona sehemu nzuri ambayo tungeweza kukaa kando ya barabara. Betty akachoka, akaniambia nimechoka, siwezi kuendelea kutembea tena. Nikamwambia sawa, kwani wewe wakati umelipitisha wazo la kujiua kichwani mwako ulipanga usafiri, halafu ukifika ulipopanga kwenda ungejiuaje? Betty akaniambia nilipanga nikifika kuna jambo moja nilifanye, halafu ndiyo nijiue. Kuna kitu nilijiapisha na nilijiambia kuwa siwezi kufa bila kuonja ladha yake. Kwa shauku nikamuuliza kitu gani? Betty akaniambia achana nacho, kwa kuwa mpango umeshabadilika, tutakunywa hii sumu humu humu barabarani. Akaniuliza kwani wewe ulipanga kujiua vipi? Nikamwambia mimi nilipanga nikifika ninapoenda nitanunua sumu, kisha nitaenda nyumba ya kulala wageni, nitachukua chumba, halafu nijifungie ndani, kisha humo ndiyo nichukue sumu niinywe ili nifie humo. Betty akasema halafu hiyo ilikuwa nzuri sana hiyo. Kwa mbali nikasikia tena mgurumo, lakini safari hii ulikuwa sio wa gari, ulikuwa wa pikipiki. Nikasema hiyo itakuwa pikipiki hiyo. Betty akageuka nyuma kuangalia. Kwa mbali ukaonekana mwanga hafifu, kisha baada ya sekunde kadhaa ikaonekana pikipiki. Ile pikipiki ilipofika usawa wetu ikapunguza mwendo, kisha dereva akauliza kwema jamani? Tukamjibu kwema. Alikuwa ni mtu mzima wa makamo kidogo, kati ya miaka 60 mpaka 70. Akasimamisha pikipiki kisha akatuuliza, nyinyi wageni maeneo haya eh? Tukakaa kimya kidogo. Kabla hatujajibu akasema, hamuwezi kuwa wenyeji, hamuwezi. Hakuna mwenyeji anayeweza kutembea kwa mguu maeneo haya usiku huu. Kwa shauku tukauliza kwa nini? Yule mzee akasema, hapo mbele kuna mbuyu unaitwa Mburunyoko, hamuwezi kupita pale mkiwa mnatembea kwa mguu usiku, mtatoweka. Betty akasema, tunajua na tumeridhia hilo, ndiyo maana tunatembea. Yule mzee akasema, unajua unachokisema binti, kwa ninavyokuona afya yako na unaonekana umekulia mjini, hutoweza kwenda kutumika huko utakapokwenda baada ya kutoweka. Mimi nikamuuliza yule mzee, kwani ukitoweka hufi? Yule mzee akasema, ukitoweka unaenda kuwa msukule, utalima sana mashamba ya watu mpaka utakapokufa kweli. Betty akaniambia, Tuombe lifti, halafu tukatumie ile njia yako ya nyumba ya wageni. Nikamwambia sawa. Mimi na Beti tukamuomba lifti yule mzee, tukamuomba atuache maeneo yoyote yenye nyumba ya wageni. Yule mzee akatuambia sawa, akatupa lifti mpaka kwenye nyumba ya wageni. Tulipofika akatuaga, akatuambia kila laheri. Tukamshukuru sana, tukaelekea mapokezi. Tulipofika mapokezi, Beti akauliza kuna chumba, tukaambiwa vyumba vipo. Beti akafungua pochi, akatoa pesa, akalipia chumba. Mimi nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa pesa pia, na mimi nikalipia chumba. Beti akaniambia hapana, chumba kimoja kinatutosha. Nilikwambia tukishirikiana tutatimiza malengo yetu kiurahisi. Basi nikamwambia sawa. Nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa pesa yangu yote niliyokuwa nayo, nikampa jamaa wa mapokezi. Nikamwambia hii ni zawadi yangu kwako, nimekutunuku. Beti akanishangaa sana. Basi tukapewa funguo, tukaelekezwa chumba kilipo, tukaenda, tukaingia chumbani. Tulipoingia, Beti akaniambia hii ndiyo sehemu yetu ya mwisho kukaa hapa duniani. Nikamwambia ndiyo, na ndiyo maana pesa yote niliyokuwa nayo nimempa yule kijana. Nataka nife nikiwa kama nilivyo. Beti akakaa kitandani, akaniambia funga mlango kwa funguo, tufanye kilichotuleta humu ndani. Nikapiga hatua, nikasogea, nikafunga mlango kwa funguo. Moyoni nikajiambia mwisho wa maisha yangu umefika. Nikashusha pumzi, kisha nikasogea na kukaa kitandani pembeni ya Beti. Beti akaniambia upo tayari kwa kifo chako au? Nikamwambia nipo tayari, haya ndiyo maamuzi sahihi kwangu. Beti akaniambia mimi pia nipo tayari. Kisha akakaa kimya, nami nikakaa kimya. Kimya kikatawala kwa sekunde kadhaa. Halafu Beti akasema, lakini kwa kuwa tumekuja kujiua humu ndani na sio porini kama mwanzo, inabidi nisife bila kufanya jambo nililojiahidi. Nikamuuliza, kwani ni jambo gani? Beti akaniambia, najua huwezi kuamini, lakini hivi unavyoniona nina miaka 27 na bado nina usichana wangu. Nilijiahidi sitokufa bila kuonja ladha ya tendo la ndoa.